Usishtuke, unashtuka kitu gani sasa? Unajua kazi umbea tu, mwanamke mzima, we kazi yako wewe ni umbea tu. Haya, mke wangu, hapa wewe unatokea wapi mpaka unasimama hapa barabarani tena njiani hapa?
Mme wangu, nimetoka kwa fundi, nimekutana na Fatuma, tunaongozana tunaenda zetu nyumbani. Ah, shida kitu gani kwani?
Fatuma ni nani?
Si rafiki yangu.
Wewe na huyu mmeanza lini ushoga huo?
Mimi naongea naye Fatuma, tumekutana kwa fundi. Wewe kuna matatizo wewe.
Ah, sasa nisikilize ambacho ukijui. We muda mwingi uko nyumbani pale. We uelewi kinachoendelea katika kitongoji hiki. Mimi au sisi wa kiume ndo tunajua watoto wa hapa wa Mbeya, mabinti wa hapa, wasichana wa hapa, hivi umbea umbea hivi. Umbea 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 umbea, ana kazi za kufanya, kazi umbea umbea. Kwa mimi sitaki ufuatane nao mke wangu.
Unajua mume wangu una matatizo.
Yapi?
Basi nitafutie mtu ambaye unamjua wewe ili mradi nikae naye mimi.
Kwani dhambi kuongea na mkeo?
We kelele. Mtu anavyoongea na mke wake, we funga mdomo wako huo. Mimi hapa naongea na familia yangu, we inakuhusu? Haya mke wangu, wewe ulikopo unaelekea wapi?
Niende nyumbani.
Ah, tangulia. Yaani mambo asiwe mengi, yaani kabla sijapavuruga hapa. Tutangulia nyumbani, afu mimi naitwa kuja kuongea nyumbani.
Fatuma baadaye.
Fatuma baadaye ndo nini? Kumbe na wewe, kumbe mimi nijua wewe mkubwa, kumbe na wewe akili una. Sasa mimi bado niko na wewe. Wewe unaweza ukaniambia mke wangu ulikuwa unamwambia shida gani hapa?
Sikiza nikwambie wewe baba, huyo mkeo na uwezo wa kumwambia au kutokumwambia, na wewe huwezi kunifanya lolote lile. Unafikiri mimi mbea kama unavyonifikiria? Alafu hizo tabia zako wenzangu tunazo. Hizo tabia zako za kuwatongoza, sijui umemtongoza Maiklamu, umemtongoza Mafadhili, umemtongoza mpaka Bialima, na tena huyo Bialima ndo unamsumbua mpaka nyumbani kwake. Unafikiri mimi siyajui?
Umemaliza?
Sijamaliza.
Aha.
Hata kitu nimeanza sijakwambia.
Sasa wewe nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Nyinyi wasichana katika kijiji hiki, katika kitongoji hiki, sisi tunawajua. Nyinyi kazi yenu ni umbea, hakuna jambo lingine.
Lazima tuwaambia kwa sababu ya hayo mambo yako unayoyafanya.
Wewe kwanza wewe koma we. Alafu shika adabu yako. Sawa? Wewe koma, shika adabu yako. Waambiwa pumbavu wenzio huko. Yule bwana mke wake hataki tena, iwe mwanzo iwe na mwisho. Wakina nani umewatongoza? Wakina Bialima unafanya nini? Wewe inakuuma nini?
Akiniumi kwanza mimi ninamshangaa.
Nini kinakuuma?
Wewe hatuwezi kikaniuma chochote. Mimi kwanza siwezi nikaendana na wewe.
Wewe ndio utauponza kwa umbea wako. Alafu jishikilie, kuna sehemu nyingine katika mwili wako pako wazi.
Mume wangu za saizi?
Salama, hali vipi?
Salama.
Shem za saizi.
Safi. Kwema?
Salama zapa.
Salama, karibu.
Ah, asante, mimi sio mkaaji. Halima, ngoja basi mimi niende nyumbani.
Aya basi poa, baadaye.
Ah, shemeji kweli.
Mume wangu, mbona umekaa hapa peke yako?
Hebu choka hapa sasa. Hivi unaweza ukaniambia urafiki wa wewe na huyu bibie una faida gani?
Mume wangu, kwa nini unaniuliza hivyo lakini?
Na kuuliza kwa sababu toka umekuwa naye umekuwa hutulii nyumbani, kiguu na njia. Nimerudi hapa mara moja kwa ajili ya kupata chakula, nirudi kazini. Ndio kwanza unaingia saa hizi nina nusu saa nzima. Nitafanya kweli biashara? Unahisi kuna faida hapo? Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nisamehe tu mume wangu, nimekosea. Lakini pia urafiki wetu mimi na Halima hauathiri kitu chochote kwenye maisha yetu. Tulitoka kwenye vikoba. Unajua sisi wanawake, kwa hiyo lazima tuwe tuna vikundi vikundi ambavyo vinatusaidia sisi wenyewe.
Sasa mimi naomba nitoe angalizo. Huo urafiki wako ambao wewe unategemea una urafiki bora, huko mbeleni usije ukaja kuniletea matatizo. Tutabadilikiana. Nafahamu nyendo za wanawake, najua tabia za nyinyi wanawake, na hata huko vikoba huko vinazaliwa vitu vingi sana huko kwenye vikoba vyenu. Wewe nakuomba huu rafiki huu kuwa nao makini, tusije tukaja kugombana huko baadaye. Na wajua nyi wanawake hamchelewi kubadilishana vitu. Sitaki kuja kusikia vitu vingine hapa.
Haki ya Mungu. Ehe, Halima, ngoja nikuchekeshe na lingine. Hili ndio kubwa kuliko. Ehe, mwenzangu si nikakutana na Kapufi. Kanikuta na mkewe. Akahisi labda ndo nataka kumwambia zile tabia zake mbaya. Kumbe mimi yako nilikuwa na ya kwangu tu na shoga yangu. Ndio kuanza kuniambia, oh, kwanza kanipandia juu, oh, sijui nini nini, achana na mke wangu. Na mimi nikasema sipoi, nikampasha haswa haswa, sikutaka kumwacha. Baadaye ndo sitaki kabisa, sitaki, naomba uondoke. Na mimi nikaondoka, lakini nimempa hiyo tabia yake ataiacha.
Shoga yangu, we hayo madogo. Mimi nilokutana nao sijui ndo matatizo, sijui ndo majanga, hata sielewi. Shoga, yule baba asinifuate mpaka nyumbani. Mume wangu kaingia bafuni kuoga, naye huyo, oh mimi nakupenda, oh mimi sijui, kama kawaida yake ni msumbufu msumbufu kupitiliza.
Kwani huyu baba hajafundwa? Mimi nashindwa kuelewa. Hata huyo mkeo huyo nahisi amemwonea tu huruma kwa hizo tabia zake, kwa sababu hamna mwanamke mwingine ambaye anaweza kuvumilia na hizi tabia hizi mkewe akija kuzijua. Sijui atakalia wapi.
Shoga, mimi nikawaza haya mambo mpaka ya kufuatana nyumbani haya mwenzangu kuniharibia ndoa. Yaani ndoa yangu naiona hii hapa inavunjika. Lakini yule dawa yake ndogo sana.
Lakini shoga yangu, si ungemwambia tu mumeo?
Mume wangu? Hey, mume wangu huyu namjua mimi. Mama, hayo ndio atakuwa makubwa. Yaani yule namtengeneza mimi mwenyewe taratibu. Na nikiona mambo yamenifika hapa, nitamwambia mume wangu. Ili mradi tu apambane na mwanaume mwenzake. Yeye si mwanaume, anajua kuvunja ndoa za watu. Hey, yani yule nitamkomesha.
Na siku atakayokuja kupigwa na mumeo nitafurahi mie na nakichukia.
Wewe acha shoga.
Wewe bwana Madevu.
Baba.
Nisikilize nikwambie.
Ndio.
Tena afadhali nimekukuta hapa. Nilikuwa ninakutafuta pembe zote. Hivi mkeo mimi ananitafuta kitu gani lakini? Mkeo mimi nimemkwaza wapi mpaka anaamua kunifuatilia fuatilia katika mambo yangu? Shida kubwa ni nini lakini?
Lakini mbona umeshindwa kuja bila hata salamu?
Wewe salamu inakusaidia kitu gani? Wewe salamu inakusaidia nini? Mimi sikuja hapa kwa ajili ya salamu. Mimi nimekuja hapa nikwambie kuhusu mkeo ananitafuta kitu gani?
Lakini ndugu yangu, wewe umegombana na mke wangu huko na umekuja hapa kuja kunielezea ulichogombana na mke wangu, si ndio?
Ndio.
Sawa, tuende taratibu. Unavyogombana na mke wangu mimi nilikuwepo?
Sijui.
Sasa kwa nini usije kistaarabu kunielezea 1 2 3 4 tukaelewana? Unavyokuja hivyo na mimi nikija ninavyotaka mimi tutaelewana?
Wewe unataka ustaarabu gani? Wewe si ndo mumewe? Hivi unafikiri mimi nitaenda kumwambia nani mambo ya mke wake kama sio wewe mumewe? Nimekuja kukushtakia kuhusu mkeo, mwambie sitaki anifuatilie katika mambo yangu. Sitaki kabisa ajihusishe mambo yangu, aniache mimi na mambo yangu, na yeye mambo yake mimi mbona simfuatilii? Ye, kwa nini kitu ninachokifanya mimi yeye anajisogeza sogeza mbele? Hivi kitu gani kikubwa mno yeye ananitafuta mimi? Ananitaka. Ananitaka mkeo? Mwambie. Tena umwambie akae mbali na mimi. Anaponiona akae mbali na mimi. Sitaki kabisa ugomvi. Sitaki tukwazane. Mimi na wewe bwana mkubwa tunaheshimiana bwana Madevu.
Kwa hiyo sasa naona kabisa mkeo ile heshima ya mimi na wewe anaenda kuivunja. Kwa sababu mimi sitakubali mtoto wa kike anivue nguo, mimi anivue nguo yule. Haiwezekani. Sawa? Kwa hiyo mimi nimekuja kiustaarabu, lakini naondoka. Hili jambo likijirudia tena kwa mkeo, yani wewe na mkeo, sawa? Wewe na mkeo munarudi kwenu Iringa, Ikonongo huko wapi? Ikonongo, nawarudisha hapa, mji umewashinda.
Sawa, kwa heshima, kwa heshima mimi na wewe. Najua hizo ni jaziba na hasira. Mimi nitazungumza naye kwa sababu yule ni mke wangu.
Kazungumza naye ili utajua kiundani mimi na yeye ananitafuta kitu gani. Mimi siwezi nikakubali bwana mkubwa anivue nguo mkeo.
Sawa, nenda.
Ndio naenda hivyo. Yeye ananihusu mimi? Kazaliwa baba mmoja na mimi? Mbavu nini?
Za huko ulipotoka mume wangu.
Za huko mbaya tu.
Unamaanisha nini?
Hujui kwa hayo unayofanya? Na siku zote mimi nakuuliza, tena nakuuliza vizuri tu. Huu urafiki ambao umeanza sasa hivi wa kutokutulia nyumbani muda wote, saa yoyote, ni wewe na huyo rafiki yako. Kuna nini kinachoendelea? Sasa ndio hizi sifa ambazo zinakuja. Mnadanga.
Lakini mume wangu, mimi na imani kuna watu kabisa wanaamua kunichafua tu mimi ili tu nionekane mbaya kwenye ndoa yangu.
Ukisema hapana wakati vielelezo vinakuja, maana ningekuwa naambiwa na mtu mmoja kwamba kuna unafiki unaendelea, lakini baadhi ya watu wananiambia hizi taarifa. Hivi ushawahi kukaa ukajitafakari kwa haya ambayo unayafanya? Maana mimi nikikuuliza vikoba sio wapi imekwenda. Hivi tunapokuja kufeli kwenye swala la kutoa pesa ya vikoba, pesa zingine unazitoa wapi? Maana fununu zilizokuja kwamba unadanga kwa sababu ya vikoba.
Lakini mume wangu, vikoba vinaathiri kitu gani? Kila mtu anashauri wanawake tudili sana na vikoba. Vikoba havina shida. Lakini pia rafiki yangu ambao watu wanamsema vibaya hana tatizo. Mimi siwezi kuwa niko mwenyewe muda wote. Lazima niwe na rafiki yangu, kaja, tumekaa, tumechangamsha nyumba, nimeenda, nimetembea kwake. Siwezi kuwa nakaa tu muda wote nyumbani mume wangu.
Nilishakwambia wewe swala la vikoba kwamba hili swala kwangu mimi siliafiki na silihitaji, lakini umekuwa hunielewi na unaforce vitu, na haya ndo majibu ambayo yanakuja sasa. Binadamu wasingezungumza tu wakakurupuka. Kwa nini wakusingizie wewe? Wewe una nini? Yaani una kitu gani cha ajabu mpaka watu wakusingizie? Kwa ugomvi gani uliogombana na watu mpaka watu wakusingizie? Watu tu watoke tu wakusingizie wewe mdangaji. Mbona haikuwa mwanzo na iwe sasa? Uone kwamba kuna namna hapa. Sijalifanyia uchunguzi hili. Nimelipata na nitalifanyia uchunguzi. Nikija kugundua, Halima, narudia tena, nikija kugundua kwamba kuna namna yoyote unaning'onga kisogo, unadanga, unanisaliti, hii nyumba utaiona chungu. I swear nazungumza, niko hapa nimekaa kwenye hii nyumba yangu. Halima, utakuja kunichukia. Nafanya kazi kwa ugumu kwa kukuhangaikia mke wangu ule, lakini umekuwa hutosheki na hiki unachokipata. Inawezekana huridhiki na mimi. Sasa ni bora ukaniambia mapema kwamba kuna moja, mbili, mimi niachie ngazi nitafute watakao nifaa, usiwe wewe tena. Hili likae kwenye ubongo wako na ulitafakari kwa makini sana. Narudia tena, Halima, nikija kugundua kuna uchafu unaofanya, huu upuuzi ambao unazungumziwa na watu ambao unahisi wewe si wanakuchukia, si wanakuonea, si wanafanyaje, haiwezekani. Mimi akili inakataa, haiji. Taarifa zimekuja za mtu mmoja, naamini kwamba huu unafiki, lakini wote wakuchukie mji huu kweli? Wewe unakosa nini humu ndani?
Kaka bwana, mimi jambo lako bwana nililifikisha kwa mke wangu.
Ndio.
Na kiukweli siku ile nilikuwa mtu mwenye maswali mengi sana kutokana na ile hali ulioniacha nayo pale. Lakini nilivyojaribu kuzungumza na mke wangu, mke wangu amekuwa mtu ambaye Amerudisha mpira kwa kipa.
Hapo hapo wewe unamaanisha nini hapo?
Ehe, maana yangu anasema yeye hajui chochote na hajaelewa unamaanisha nini. Ila nikitaka kujua vizuri zaidi nije nikuulize wewe. Mimi nabaki na maswali kwamba kitu gani ambacho kinachoendelea. Lakini nikasema sawa, mke wangu yuko sahihi. Muhusika mkuu ni wewe, kwa sababu wewe ndio unaonesha una maumivu zaidi kutoka ndani ya moyo, kwa sababu hasira niliyoiona siku ile ndugu yangu sikupendezwa nayo. Kwa hiyo sasa kakaangu, naomba uniambie.
Hebu nisikilize kwanza. Hivi mimi nitakuwa ni mjinga kiasi gani, mpumbavu kiasi gani, niwaache wanawake wote katika kitongoji hiki, nimfuate mkeo tu, alafu tena nimsingizie? Hivi labda nikuulize jambo moja, toka mimi na wewe tunaanza kufahamiana, tunaanza kuheshimiana, nilishakuletea taarifa kama hizi juu ya mkeo?
Ndugu yangu, twende taratibu, twende taratibu ndugu yangu.
Nikiwa nina maana wewe na mkeo, nani kamuoa mwenzie na nani mwanaume?
Ehe. Sasa subiri hapo ndugu yangu. Na ndo maana nimeachana na mke wangu nije nizungumze na wewe jirani yangu.
Mimi nilikuletea mrejesho kama mwanaume mwenzangu, ukae na mkeo umkanye, kwa sababu siku hiyo alivyofanya huo ujinga wake nilikuwa nina uwezo wa kumpiga hata vibao, lakini kwa nini nimpige wakati huyu ni shemeji yangu na mumewe ninamjua, ambaye mumewe mimi ni rafiki yangu? Ndio nilikuja pale kukuletea taarifa za mkeo. Ilibidi sasa wewe ukae na shemeji, ukae na mkeo umuelekeze, kama atakuwa anakuficha, anakuficha yeye. Mimi sikutaka kukuficha ndugu yangu.
Kaka, ndio maana nimekuja hapa tena tuzungumze kwa mara ya pili.
Sawa.
Mke wangu kosa gani alilokufanyia, hali ambayo imepelekea wewe siku ile kuja kwa jaziba kunipa mimi maswali. Sasa nataka kujua kitu alichokukosea ili nijue mimi naishi vipi na mke wangu, kwa sababu yule ni mke wangu, lake langu, langu lake.
Sawa. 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 Nisikilize nikwambie, hayo maswala ya mtu mimi sijazungumza, ila tu umwambie mkeo mimi sitaki kufuatiliwa na yeye. Sawa, mambo yangu ayache na mambo yangu ya yeye mambo yake, mbona mimi ninamuacha simfuatilii? Sasa mwambie kama yeye anajua huu, mimi najua huu. Tutakuja kuonana wabaya katika kitongoji hiki. Wewe mwenyewe mimi utanichukia na sitakubali. Hii ni mara ya kwanza. Mara ya pili akirudia, kitakachokuja kuendelea ndugu yangu.
Sasa kaka, basi niambie.
Kaa na mkeo uzungumze naye, maanake naona kichwa chako wewe umefuga tu ndevu hizi za bure, lakini wewe akili huna.
Yaani Bi Halima, kama ungechelewa nilikuwa naifunga safari mimi mwenyewe kuja kwako.
Nililijua hilo, ndio maana mapema nimekuja.
Yaani wewe na huyo shoga yako yatafuta kitu mwaka huu.
Kwa nini?
Yaani hauachi jinsi gani mnavyopendana.
We, nisipompenda yule mie nitampenda nani?
Yaani wewe na anayokuta na huyo Halima bado tu hamkomi.
Hasa Shani, nisipompenda Halima mie nitampenda nani? Yule ndo msiri wangu, yule ndo shogangu mkubwa.
Lakini haya yote yanaendelea, mcha wenu mnamjua?
Tumjulie wapi? Unajua tena binadamu anayazusha, lakini anayazusha huwezi kumjua.
Anayosambaza hayo maneno ni Kapufi.
Hivi kumbe Kapufi. Kama Kapufi hata anibabaishi, anishtui kwa design yoyote ile, kwa sababu ile mimi nishamzoea. Ataongea akichoka atanyamaza. Sijui umenielewa Shani? Kwa sababu yule baba sijui tumemkosea wapi. Katung'ang'ania, katushikilia haswa haswa, hataki kutuacha. Kwa mimi miaka akilisema hili nikisikia tu mandhari kasema Kapufi, sishangai. Kwa sababu muda mwingine unaweza kusema umlaumu yeye, kumbe sio yeye, ni kile kimo chake ndo kinamhangaisha.
Ukianza kusema mambo ya kimo hayo, hangaia na maneno mabaya anayotangazia mtaani. Ndugu yangu, msije mkajuta baadaye. Yaani kama mmemkosea bora mkamwombe msamaha, maana anavyowatangazia maneno mabaya baadaye mtakuja kuonekana.
Juu yako. Sina tena hisia na wewe. Hii niliweke wazi. Yaani nikikuona na kuchukulia kama si dada yangu. Yaani kiukweli sina hisia tena na wewe. Moyo ushapoteza kabisa mwelekeo. Yaani natamani hata kesho uniambie mume wangu nataka tuachane na wewe. Niko tayari.
Niko tayari hata sasa.
Hivi kweli kabisa mume wangu, umekaa chini umefikiria, unataka uniache mimi kisa tu maneno ya watu?
Hivi Halima, unataka ufikishiwe na watu maneno mangapi au na watu wangapi? Maana zaidi ya watu 20 30 wanazungumza jambo moja hilo hilo. Wakipita kazini kwangu wananyoshea mkono, chunga yule pale, mke wake yuko hivi, yuko hivi. Machafu mengi ninayasikia juu yako. Lakini pia ingekuwa watu wawili mmoja wanaonewa hivi, watu wote hao wachukieni nyie tu? Huoni kwamba kuna tatizo hapo? Hivi wewe ungekuwa umeambiwa chunga 1 2 3 na watu karibu 100, wewe ungechukuliaje? Mimi nilijua nimepata mke mwenye heshima, anajitambua, muda wote yuko hapa. Mbona haya hayakuwepo mwanzo, yawepo sasa hivi? Hawa watu hawajakuona mwanzo, wamekuona sasa hivi. Wewe unalichukulia kawaida tu hili. Mpaka ndugu zangu wananishangaa juu yako. Halafu niliache tu.
Sawa, mimi hata hilo nalipokea, ndio maana naomba radhi kwa kuwa watu wanasema na. Safi, habari yako? Safi. Mimi nakupata wewe lakini.
Una shida gani?
Kwani mimi tuna
Maswali mengi sitaki kuniulize. Sema shida yako ilokuleta hapa. Kama una shida niambie niondoke.
Safi. Mbona mimi nakufuata wewe kama unanikimbia?
Ukiona hivyo sina muda kuongea na wewe.
Kwani mimi nawe tuna ugomvi?
Babu, ongea shida yako. Maswali mengi siyataki.
Mumeo yupo?
Mume wangu wa nini? Eh? Ushadanga huko, umechoka, ushakuchoka tayari ukamoja kwa mume wangu eh? Ushamtamani mume wangu, si ndio?
Sawa, mimi mdangaji kama unavyosema. Lakini lengo la kuja hapa ni jambo moja tu ambalo limenileta. Ningemkuta mumeo ningesema, na hata kama hayupo nitasema pia. Na kuomba kaa chini na mume wako, zungumza naye vizuri tu. Habari za kunifuatilia kwenye maisha yangu sitaki. Mna maisha yenu na maisha yangu. Sio kama siyasikii, nayasikia sana. Ananichafua sana, anatuchafua vya kutosha. Mimi sitaki. Naomba zungumza naye aniache, sitaki. Nadhani utakuwa umenielewa.
Yaani unataka ya mwanamke. Eti sitaki kunitangaza vitu vya ajabu. Kwani maneno anasema mume wangu ya uongo? Eh? Nyinyi hamna sifa mbovu. Hapa kote nakujua ni kama nyinyi wachafu. Hala huyo mume wako anatangaza sifa mbovu, sio ni kwani ya uongo? Hai, shoga yangu, ushauri wangu naomba jirekebishe. Kama una tabia hiyo unaendelea nayo, achana nayo. Una sifa mbovu.
Mdangaji mimi ambaye mnanizungumzia au wadangaji sisi ambao mnatuzungumzia, tayari tuna maisha yetu, tuna ndoa zetu tunazihudumia. Tumeshafanya heshima kubwa kwa wazazi wetu na familia zetu, lakini bado nyewe mnatusingizia vitu vya ajabu. Mimi ninachoamini kwenye haya maisha, muda utazungumza. Kama kinachozungumzwa ni cha kweli au kinadanganya, muda utazungumza. Nimemaliza.
Unaweza kaolewa kisha pia ukadanga. Umenielewa? Tena najuta sana kuwajua nyinyi. Ningejua toka zamani kata tabia zenu hizo, aka nisingekuwa karibu na nyinyi. Ila nashukuru sana mume wangu kaja kunivumbua. Na kuomba ondoka.
Oh, sasa nimekuelewa vizuri. Kumbe hiyo ndo sababu kubwa hata ukinikuta barabarani unanikimbia.
Naomba nenda.
Nitaondoka, lakini nasisitiza tena, naomba kaa na mume wako, zungumza naye. Sipendi, sitaki. Nimemaliza.
Halo. Ao. Ha, we vipi ushamtamani mume wangu tayari? Hii. Kashaniharibia mudi yangu. Mimi nafanya usafi.
Twende sasa nyumbani. Vipi? Mbona niangalia hivyo?
Hivi unajua nachanganyikiwa sana hizi taarifa nazozisikia mtaani juu yako. Afu hii tabia umeanza lini?
Hivi mume wangu, unataka nikwambie ukweli gani ambao utauamini? Mimi sina kitu ninachokijua tofauti na hili. Haya mambo mimi siyafanyi. Alafu mume wangu, sio lazima tugombane kila siku. Mimi nilikuwa naomba tu acha siku zisogee, ukweli utakuja kudhihirika.
Huo ukweli unaosomea wewe, si uniambie saizi? Mimi sitaki kusikia mambo ya siku. Nataka nisikie sasa.
Mimi sina ukweli zaidi ya hapo.
Sasa huo ukweli uwe una ukweli kweli. Ukija ukweli wa mashaka, mimi na wewe safari yetu inaishia hapa. Lijue mapema na hisi utakuwa umenielewa.
Kapufi, samani.
Zamani sasa hivi?
Samani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Maongezi kuhusu nini mimi na wewe?
Bwana Kapufi, mimi nimekaa chini, nimekaa nikafikiria, nikaona hichi ninachokifanya juu yako nakosea sana, kwa sababu mimi ni mtoto mdogo sana kwako, halafu siwezi nikaweka bifu na mtu mzima kama wewe ambaye yani una uwezo wa kunisaidia kwa chochote kile. Na pia nimeona sio vizuri kugombana na majirani au mtu wa kijijini kwetu hapa, hali ya kuwa kuna leo na kesho naweza nikapata shida, tukashindwa kusaidiana. Sasa nikaa nimesema bora nikuombe msamaha tu, haya maswala yaishe babangu, tuishi kama zamani.
Unajua mimi niliyajua tu moja kwa moja kwamba nyinyi mtakuja wote mliosaliti katika chama wote mtakuja mmoja mmoja. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo umeanza wewe, atakuja mwingine, atakuja na mwingine. Sawa?
Kwa hiyo sasa mimi kwa niaba yangu kwanza nilikuwa naomba msamaha, unisamee.
No. Basi sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi umeshanisamehe.
Hapo umeisha.
Alafu na kingine Bwana Kapufi, nilikuwa nataka nikufurahishe. Bi Halima dadangu yule, nimekaa naye chini naye nikamwambia bwana, tunachokifanya sicho kizuri. Na pia yule bwana unaweza kukuta anakupenda sana kuliko hata mkewe.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta ameoa sawa, tukatae, lakini labda akatimiza tu wajibu, mapenzi yote anayo kwako.
Ndio.
Kwa hiyo kaa umfikirie yule baba, uwe naye.
Basi sawa. Sasa hapo hicho ulichokizungumza, kuanzia leo utakuwa rafiki yangu.
Asante sana.
Sawa?
Ndio.
Na ukiwa una shida wewe njoo nyumbani kwangu pale, mimi nitakusaidia.
Sawa, hiyo limeisha Bwana Kapufi.
Sawa? Kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda huko unaenda huko?
Nilikuwa naenda huku kufuata nazi kwanza.
Kwenye nazi. Naona mchana huko. Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Haya, wasalimie.
Haya, asante.
Haya.
Haya. Nipo huku nachuma mboga.
Shoga yangu sasa hivi unanichanganya, sikuelewi.
Shani, na kuchanganya na nini tena?
Nakuona uko mbali na kina Halima, wakati ndo walikuwa mashoga zako haswa mmeshibana.
Shani bwana, mimi nijua labda unaongea maneno gani? Kumbe wazungumza kina Halima. Ndugu yangu kina Halima nimeachana mahusiano yao kwa sababu mume wangu amenipiga biti kuhusu wale kina Halima. Niachane nao, wana sifa mbaya. Unaambiwa katika vikoba huko wanaume kibao, kila mtaa wana mabwana, kila mtaa wana mabwana. Kwa hiyo mume wangu ananiambia ndugu yangu stop, nisikuone na kina Halima. Kama unavyonijua, sembe bado naitaka. Nikaamua nipumue.
Hizo tabia ameanza lini na anaonekana wastaarabu?
Kwani huna habari? Hey, yaani ukitaka nao uwajue wale, ongozana nao. Kesho asubuhi upo mtaani. Sio watu wazuri hata kidogo unavyoona wale watu. Ukiwaona usoni kama watu lakini aka mume na bado namtaka shoga yangu.
Kwa kweli dunia ina mambo. Wanasema tembea uyaone, ndo hayo. Yaani wanavyoonekana hawafanani kabisa na unachoniambia.
Sasa hivi nilichojifunza mkiona shoga yangu, nikiwaona na wakwepa napita huku. Wakipita huku mimi napita huku. Sitaki kuona na sura kwa macho na wale watu. Yaani siwataki hata kidogo ninavyokuambia shoga yangu. Tena hata kidogo sio watu wazuri ndugu yangu. Na wewe ukitaka uchafuliwe uonekane na sifa mbovu, ongozana nao wale. Basi kesho habari zako zipo mtaani. Sio watu wazuri hata chembe wale unavyowaona.
Nashukuru sana shemeji kwa kukutana na wewe hapa. Maana kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Bila samani shemeji.
Nataka kuongea na wewe kuhusu mkeo.
Yaani shemeji, mimi nilijua sijui unataka kunizungumzia nini sijui. Unataka kuzungumzia tena habari za mke wangu?
Yaani mimi nilikuwa nakuomba au nakushauri hizo chuki unazomchukia mkeo bora ungeziacha. Maana haya maneno yanaendelea huko mtaani sio kweli, wanasingiziwa.
Sio za kweli kivipi? Sawa. Zina uongo gani?
Namaanisha kwamba hayo maneno yanaendelea huko mtaani, anayeongea ni Kapufi. Na Kapufi hayo maneno anatangaza kwa sababu Kapufi alimtaka mke wa Chunga. Mkeo akamwambia aachane na mke wa Chunga, Aisha na mke wake. Anachomtaka mke wa Chunga kwa nini? Ndio alipokosea mkeo hapo.
Shemeji, hebu tuende taratibu. Kapufi huyu unayemjua mimi anamtaka mke wa Chunga? Sasa jambo kama hili mke wangu anashindwaje kuniambia?
Aliogopa kukwambia kwa sababu angekwambia usingemuelewa.
Kama kawaida yako yani. Kuzula tu muda wote.
Nimetoka huko kutembea.
Sasa taarifa yako. Nisikie haya ambayo nasikia mtaani. Utajua mimi nani.
Yapi unayosikia mtaani?
Ya maana hujui mtaani kwamba nini kinazungumzwa?
Siyajui, ndio maana nimekuuliza.
Kwa hiyo ina maana habari za mke wa Chunga hujazisikia pamoja na Fatuma. Jifanye hujui. Alafu nije kugundua na wewe upo kwenye kundi hilo. Utaona mchungu mimi kiukweli.
Wewe mke wa Chunga na Fatuma umewaona wapi wanapodanga? Ndio nyinyi wanaume mnasikia maneno mtaani mnakuja kuwaadhibu wake zenu bila sababu. Wewe umeona wapi wanapodanga? Umewaona wapi? Au unasikia maneno ya watu naona kalili hayo hayo?
Sawa. Nimewaona sijawaona, ila nisikie sasa. Utaona mchungu. Nenda ndani. Sije kuziba makofi bure afu sisi kwa mimi babe. Pia makofi hapa ufiseme mimi ndio wanaume wanapiga. Shenzi wewe.
Asante kwa chakula mke wangu. Asante sana. Wakati nilikuwa nataka nile alafu tuzungumze kidogo mke wangu, maana wakati nakuja kuna maneno nimesikia. Hivi unafahamu kama Kapufi kapotea?
Kapufi kapotea?
Kapufi kapotea. Tena amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Na jamii inawatuhumu katika hili. Mke wangu, je, unahusika katika kupotea kwa Kapufi?
Aka, sina ninalojua kuhusiana na mzee Kapufi.
Halafu hata kama tulikuwa tuna ugomvi, lakini ndio alikuwa ameuanzisha. Hasa itakuwaje sisi ndio tuje tena tukamfanyie mabaya kiasi hicho? Na mimi hizi taarifa ndio unanipa wewe wa kwanza, bismillah.
Mke wangu, hili jambo sio dogo na sio jepesi kama unavyochukulia wewe. Kama umekaa na mwenzio mkatumia njia nyingine kumuondosha baba wa watu, naombeni mumrudishe, kwa sababu wanakijiji wote wanajua wewe na mke wa Chunga mnahusika kwenye hili.
Lakini mume wangu, watu kama watakuwa wanatushutumu sisi watakuwa wanakosea, kwa sababu labda nikamuulize Bi Halima, lakini upande wangu mimi kiukweli sina nililomfanyia, na mimi nilikuwa nasubiria tu siku akiamua kunyamaza haya, akiamua kuendelea haya, mimi yote nilikuwa nishakubali, ila kipengele cha kusema sisi tunahusika na hilo, ndio kwa kweli atakuwa ametusingizia.
Sawa, mimi nilikuwa nakueleza tu.
Haya, lakini mume wangu, mimi kwa nataka nikitoka hapa nipitie sokoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba 2000 nipitie kabisa kwenda kununua vitu, mradi niwahi kupika.
Nenda nyumbani kwenye bukta yangu juu nilioitundika ile nyeusi, utakuta kuna hela, chukua.
Wewe tena kwa kulala.
Shoga yangu, nitafanya kitu gani sasa hapa?
Haya mwenzangu, mimi sijaja kukaa sana. Hivi una taarifa?
Taarifa gani hizo?
Shoga yangu, Kapufi haonekani hapa kijijini. Kapufi kapotea kwenye mazingira yasiyojulikana, yaani ya kutatanisha. Hizi taarifa mimi kanipa mume wangu. Hapa nipo na mawazo.
Kwa hiyo hapo wewe unachoogopa, unaogopa kitu gani? Yaani unaogopa Kapufi kupotea, unaogopa hizo taarifa au unaogopa kitu gani?
Halima, hivi unafikiri wakianza kufanya uchunguzi wao hapa, si wanaweza kazani sisi hapa? Hali yako ulikuwa unajua kabisa sisi ndo tunabifu naye. Kwa wanaweza wakafanya uchunguzi, mwisho wa siku tukaja tukadondokewa sisi. Mimi hilo ndo linalonipa mawazo.
Yaani mimi nikazani unakuja na hizo taarifa ukiwa moyo wako una amani. Kumbe unakuja na mawazo, unaogopa. Nisikilize nikwambie, mimi ninachoamini sio sisi tu. Kapufi ni kijiji chote, asilimia kubwa hapatani na watu. Yaani wewe ni mzee wa kuharibu. Yaani hapa nikwambie nina amani, nimepata furaha ghafla. Kwa kuwa sasa hivi naona kabisa ndoa yangu inaenda hivi. Hakuna mabonde mabonde wala milima. Sitokuwa na stress tena. Asante Mungu.
Halima, sawa, kuchafuliwa tumechafuliwa, lakini mimi bado niko pale pale. Hofu yangu, jamii itatuchukuliaje sisi? Hivi hapa kijijini tutaishi kwa amani kweli?
Mimi nimefurahi. Na mimi nilisema, mimi kwetu Ifakara, mtoto wa Mwanaidi Kilumanga.
Halima, kwa nataka kuniambia unahusika na hili?
Maswali mengi ya nini sasa? Kama una stori zingine tuendelee kupiga.
Nilikuwa nataka tu kujua shoga yangu, sijakawa umefanya peke yako alafu mwisho wa siku msala ukatudondokea wote, na mimi nataka kujua japo kidogo.
Mambo mengine vipi?
Shoga yangu, naomba niambie. Wewe ambao unaendelea hapa kijijini na hewa.
Naelewa na nasikia. Tatizo lake yule mdomo umemponza. Hivi angetongoza mwanamke mwingine angepungukiwa nini? Yule kamkataa angetafuta mwingine.
Hilo nalo swala. Ina maana unataka kuniambia Halima ndo kahusika kwa hili swala?
Atakuwa nani mwingine zaidi ya Halima?
Haikubwa kuliko. Lakini mimi niliongea na Dasafi, nilimwambia mambo ya kuwatangazia wenzenu vibaya sio vizuri. Ona sasa leo ametokea puani. Wanahaha. Sipati picha huyo mkeo anavyohangaika.
Tatizo mzee wenu naye alikuwa anajiamini sana. Waswahili anasema ukiyajua huko ndio unajua kule.
Mimi hapa tena kuongezea sina kiukweli. Ngoja tuone.
Maana sasa hivi kulivyochafukwa. Ami yangu macho. Ila mwaka huu umeingia mtumwa vibwengo.
Haya, kayataka mwenye na sijui atakapotelea wapi. Yaani aliyoyataka ndio hayo kayapata.
Haya tena tusio wambea.
Wewe, hebu subiri kwanza, kuna mtu naongea naye mara moja hapa. Nitakupigia baadaye.
Habari yako mjumbe?
Salama, vipi zako kwenu?
Kwetu mbaya mjumbe. Mjumbe, mume wangu ana siku ya tatu hayupo nyumbani. Na pia nikimpigia simu yake hapatikani.
We, Kapufi haonekani?
Haonekani Kapufi nyumbani.
Kwa hiyo anavyoondoka alikuwa anaenda wapi?
Yeye alitoka tu aliniambia anaenda zake barabarani ndio moja kwa moja hajarudi. Afu sitoshe mjumbe, Kapufi hapa mtaani anagombana na kila mtu. Pia na sasi nao watu waliogombana nao.
Bisafi. Kwa hiyo unamaanisha hao ambao wanagombana nao kwamba inaweza kawa chanzo cha mmeo kupotea?
Inawezekana.
Hili tatizo unajua. Sawa, wewe usijali. Madamu umelifikisha kwenye serikali, nitalifanyia kazi hili swala. Lazima apatikane bwana Kapufi. Kila kitu kitakuwa sawa, Bisafi.
Sawa mjumbe, nimekuelewa. Nitakuja baadaye.
Haya, kuwa na amani, tutalifuatilia.
Haya, sawa. Odi. Odi. Wenyewe. Za saizi.
Salama, nikusaidie nini nyumbani kwangu?
Halima, naomba unisamehe. Nisamehe kwa yote yaliyotokea.
Haya, nimeshakusamehe. Sema shida yako.
Mume wangu amepotea.
Unachekesha wewe. Kwa hiyo kama mmeo kapotea hapa kituo cha redio kusema kwamba ukuja kutoa matangazo au nikusaidie kitu gani?
Halima, naomba msamehe mume wangu kwa yote aliyokufanyia.
Mimi nafikiri wewe dada umechanganyikiwa. Kwenye akili zako wewe kuna kitu kimepungua. Sio bure. Kwa hiyo mume wako kapotea, umekuja hapa. Kwa hiyo nimsamehe mume wako, umekuja hapa. Mimi nikusaidie kitu gani?
Halima, kumbuka sisi binadamu. Tusameane.
Hapo kwenye ubinadamu kuna watu na viatu. Wewe na mume wako nyinyi ni viatu, sio watu. Alafu dada, naomba usiletee matatizo. Hapa ni kwangu na kazi kibao za kufanya. Kama umekuja na hiyo pointi yako ya kipumbavu, naomba toka kwangu. Mimi sina msaada na wewe. Mlivyokuwa mkinifanyia ubaya, mlitegemea kitu gani? Mungu amewajibu hapa hapa duniani. Dada, naomba toka kwangu. Kama umetumwa, kama umeagizwa, mimi sasa hivi hamnipati kwa staili hiyo. Nimejipanga haswa. Naomba ondoka kwangu. Safi, toka kwangu. Mwangalie vile ulivyo. Wewe si unajua kuongea wewe. Oh, mimi yamekushuka eh? Nilisema wakati tunazungumza wapumbavu wakubwa nyinyi.
Asante. Bi Halima, nadhani unafahamu fika kuhusiana na kupotea kwa bwana Kapufi hapa kijijini. Mke wake amekuja kuniambia kwamba Kapufi amepotea, lakini licha ya kupotea kwake alikuwa na ugomvi na wewe.
Hivyo kama serikali nikaona bora nikufuate, nijue kama kuna namna yoyote ambayo umeifanya kuhusiana na kupotea kwake, au unajua kivyovyote vile ambavyo amepotea unafahamu. Vipi, unafahamu lolote?
Mwenyekiti, mimi nafikiri umefanya vizuri kuanza kuja kwangu. Lakini kwa nini hizi shutuma zimekaa sana kwa upande wangu? Tatizo hasa ni nini?
Bi Halima, mtu wa kwanza ambao tumepanga kukuchunguza ni wewe. Kwa sababu gani unajua? Mke wake katuambia kabisa wewe ni mtu ambaye ulikuwa una ugomvi naye. Ulikuwa una ugomvi na Bwana Kapufi. Kwa hiyo nikaona sina budi kuja kwako kwanza ili kujua kama unafahamu lolote.
Hapana, mimi sina chochote ninachokifahamu kuhusiana na upotevu wa Kapufi. Na hapo hapo umetoka kusema sasa hivi hapa kwamba Kapufi alikuwa na ugomvi na watu wengi. Sasa kwa nini iwe mimi Halima?
Alikuwa na watu tofauti ambao wanagombana nao, lakini hasa ulikuwa wewe. Na ndio maana nataka kujua kama unafahamu lolote kuhusiana na kupotea kwake, aidha kwa kumficha au kwa namna yoyote ile ambayo unaijua.
Mwenyekiti, hapo utakuwa unanilazimisha kufanya vitu ambavyo mimi sijafikiria kuvifanya. Mimi mnanisingizia, sijui chochote. Hebu tu jaribuni kumtafuta kwa namna nyingine, lakini mimi sihusiki chochote. Labda kama kapotea kapotea. Alafu kwanza mtu mzima anapoteaje?
Sisi kama serikali hili jambo linatupasua kichwa. Familia ya Bwana Kapufi ndio imevurugwa kabisa. Kwa hiyo tunakuomba upunguze hasira. Unaelewa? Yule ni binadamu anatakiwa kuishi. Kwa hiyo naomba ulegeze moyo wako ili Bwana Kapufi aweze kurudi.
Basi sawa, mimi kauli yangu hii itakuwa ni ya mwisho. Sijakwenda kwa mganga, sijamroga Kapufi, sifahamu kuhusiana na upotevu wake wa aina yoyote. Nilichokifanya nafanya maisha yangu. Full stop. Sina kingine chochote ninachokijua.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tutaendelea kujitahidi kufanya uchunguzi. Vipi Bwana Chunga, yeye upo nana?
Bwana Chunga ametoka. Tunajua tena sio mtu wa kukaa nyumbani mara kwa mara.
Sawa, utamwambia kwamba nilipita hapa nimsalimie.
Sasa shemeji.
Salama.
Salama. Jana nilikuja nyumbani kwako sijakukuta, na hivi nilikuwa napanga nije kazini kwako. Shemeji, mume wangu nadhani unaye taarifa kama amepotea.
Nasikia sikia.
Lakini hata hivyo jua kupotea kwake, nahisi kama mke wako anahusika kuhusu swala hili. Kwa sababu mume wangu Kapufi na mke wako walikuwa na ugomvi tu. Ila mimi na yani fikra zangu zote nawaza labda mke wako amemfanyia kitendo kibaya mume wangu ili mradi amuondoshe hapa kijijini. Kwa hiyo nilikuwa naomba shemeji unisaidie,
Wewe labda una ushahidi gani wa hilo? Kwa sababu hii ni tuhuma nzito. Sasa lazima uwe una vielelezo na watu wakikuhoji ushahidi wako, unajua hiki naingilia hapa natokea hiki. Wewe una uhakika gani kama mke wangu?
kwa sababu mume wangu alikuwa anamtangaza vibaya sana mke wako. Kwa ndio maana alikuwa naona moja kwa moja mke wako amehusika, kwa sababu labda ana hasira zake ndio akamfanyia kitendo hichi. Naomba nisaidie.
Mimi nikuombe kitu, tusiende kwa kuhisia. Sawa, pamoja kwamba walikuwa na ugomvi wa hapa na pale, lakini uchunguzi zaidi ufanyike, kwa sababu inawezekana mumeo alikuwa na ugomvi na watu wengi. Sasa kwa hili labda akafanya mtu mwingine, basi mtoto wa watu akasingiziwa Bi Halima. Lakini hili mimi nitaenda kukaa na mke wangu, nitazungumza naye itakavyokuwa mimi nitakujulisha. Lakini mimi nikuulize kitu kimoja, unavyoona hapa kuna ukweli wowote au ni kweli Bi Halima alikuwa anachafuliwa tu bila sababu?
Shemeji, mimi nahisi mume wangu hapa anamchafua tu mke wako.
Kwa hiyo haya maneno yalikuwa ya uongo.
Ni kweli shemeji, maneno alikuwa ya uongo.
Sawa, mimi nimekusikia. Nikuombe kitu shemeji, tuwe na uvumilivu juu ya hili swala. Mimi nitakaa na mke wangu, atakavyonijibu Basi tutaona tuanzie wapi, lakini uchunguzi zaidi kama nilivyosema mwanzo uendelee. Kila sehemu gusia gusia, ulizia kama mumeo alikuwa na ugomvi na nani na nani na nani, kwa sababu ndugu yangu Kapufi naye alikuwa mwingi wa ugomvi. Yaani nadhani unamfahamu mume wako vizuri. Niombe tu hilo.
Shemeji, naomba unisaidie.
Wala usijali. Sasa nashukuru. Asante.
Mume wangu.
Ndiyo.
Salama tu, karibu.
Asante, naona sasa nyumba.
Nafanya fanya usafi. Haya, za huko tena ulipotoka.
Ah, uko salama tu. Sijui wewe.
Hujanibebea hata zawadi.
Ah, mambo mengi nimepitiwa tu, lakini zawadi si kila siku unazipata bwana.
Haya bwana.
Kuvurugwa unajua tena. Kuna baadhi ya mambo nayasikia juu yako kidogo yananitesa.
Jambo gani hilo?
Nimekutana na mke wa Kapufi. Ananiambia mumewe kapotea kwenye mazingira yasiyoeleweka. Lakini sio yeye tu. Yaani kila mtu amekuwa anazungumza lake juu ya wewe na Halima. Kwa sababu inasemekana huyo mtu mlikuwa na ugomvi naye. Japo kweli uliniambia yote kwamba alikutaka, akazalisha vitu vingi, akakuchafua. Lakini huyu ni binadamu. Kama kweli umefanya, hukupaswa kufanya hivyo. Hebu mke wangu rudi nyuma. Swali langu dogo tu, kwa haya ambayo yanasemwa na watu, unahusika nayo?
Mume wangu, mimi najihisi kama ni mtu mwenye mikosi sana, kwa sababu kila baya litakalotokea kijijini hapa ni mimi Halima, ni mimi mke wa Chunga. Hata sijui tatizo nini. Mimi nahusika vipi na kupotea kwa Kapufi? Na wewe unajua fika Kapufi alikuwa hakiyafanya yote juu yangu mimi na rafiki yangu, katutangaza vibaya sana. Aya, leo hii tena mimi nimefanya nini tena jamani? Mbona binadamu hawana huruma na mimi lakini?
Unajua mke wangu, sawa, Kapufi umekuwa na ugomvi naye, lakini wanasema yasemwayo yapo na kama hayapo yanajongea. Watu wako sahihi kwa hisia ninyi vibaya, na sio watu peke yake, hata mimi mwenyewe bado kuna hisia zinakuja kwa mke wangu, kwa sababu nakufahamu mke wangu.
Lakini mimi sihusiki. Kwa hiyo kumbe hata wewe unaamini mimi nimeshiriki kumpoteza Kapufi?
Hata wewe lingetokea hili lililotokea, yani mimi na ugomvi na mtu halafu huyo mtu apotee, lazima ungenihisia mimi vibaya kwamba hapa haiwezekani, mume wangu kafanya hili jambo. Kwa hiyo hata mimi pia inanipelekea hili kwa sababu hili limekaa vibaya.
Vyovyote itakavyokuwa ni sawa tu. Wakisema nimempoteza Kapufi ni sawa, kwani si hao hao binadamu hao hao wanakijiji hawa hawa ambao tunaishi nao. Mimi kipindi nachafuliwa walikuwa wanazungumza wao wenyewe. Kwa hiyo sisi binadamu tumeumbiwa vingi vingi. Mume wangu, ulitaka kuniacha hapa. Kuna wakati nilikosa amani, sina furaha kwa sababu ya mambo haya ya watu tu wanaongea. Nasingiziwa mimi mdangaji, sijui mimi muuni, mambo chungu mzima. Lakini ukweli ukaja ukajulikana, sihusiki chochote. Kwa hiyo na imani hata katika hili ukweli utafahamika tu.
Hili limekaa vibaya mke wangu. Kama umelifanya hili, mrudishe mtoto wa watu, maisha mengine yaendelee.
Kuwa mwepesi wa kusamehe. Mbona mimi nimeshatambua kwamba kumbe ilikuwa ni uzalishaji wa maneno ya watu kuchafua wewe.
Kaka Chunga bwana, mimi nimekuja nataka tuzungumze kuhusiana na mambo yanayoendelea mtaani, hasa kupotea kwa Kapufi. Hili jambo limekuwa kubwa sana na kila mtu katika kijiji chetu wananyoshea kidole wake zetu, mke wako na mke wangu. Hii hali mimi inanichanganya sana, lakini pia hata nikimuuliza mke wangu juu ya hili jambo ananiambia yeye hajui chochote. Sasa nashindwa kuelewa ukweli uko wapi, wakati nataka kujua ukweli. Nimeona nije nizungumze na wewe ndugu yangu, inawezekana wewe kuna kitu ukawa unakijua. Saizi uchumi umeshakuwa mgumu kaka, na hii kesi ikifika polisi, mimi uchumi wangu saizi siuelewi kiukweli, maana nguvu zote nimeweka shambani, sina kitu chochote hapa kakangu.
Sio gumu kama tunavyofikiria sisi, lakini linahitaji uchunguzi zaidi. Hata serikali wenyewe sio wapumbavu, lazima wakae chini waone huyu mtu alikuwa na ugomvi na hawa hawa tu wanawake au kuna wengine. Na kama unavyomjua ndugu yetu Kapufi alikuwa ni mtu mtata. Sasa lina pande mbili. Kweli uchunguzi watafanya kwa wake zetu, lakini pia watafanya uchunguzi na sehemu nyingine. Mimi nikuondoe hofu, toa wasiwasi ulionao, hili swala tutalisimamia kwa kadri inavyotakiwa. Hasa kwangu mimi najua kweli sheria itachukua mkondo wake, watachunguzwa, lakini haitafikia huku unakofikiria, kwa sababu kufungwa nako sio kirahisi tu mtu anafungwa, labda itokee tu mambo ya rushwa ya nini, lakini kwa hali zetu hizi za vijijini hapa kutoa rushwa ni nani? Sasa hilo swala mimi nitalikomalia, hakuna madhara yote ambayo yatatokea. Kwa hiyo nikuondoe shaka, kuwa na amani. Wake zetu, madamu tayari ashanikatalia mke wangu kwamba yeye hahusiki, sioni kama kuna tatizo. Kwa hiyo wewe endelea na shughuli zako, mambo mengine yaendelee,
Sawa kaka, mimi nashukuru sana na nakuamini sana na nakutegemea sana.
wala usijali. Sasa.
Sawa sawa kaka. Haya, sawa.
Bisafi, mimi nimekuja tena hapa kwako tuzungumze kuhusiana na lile swala ulikuwa umeniambia la kupotea kwa mumeo. Kama serikali tumefanya uchunguzi, tumekuja kugundua kwamba mumeo alikuwa na tuhuma nyingi za kugombana na watu. Bado haikutosha hilo, tumekuja kugundua kwamba mumeo alikuwa na tuhuma tena nyingine za kutembea na wake za watu hapa kijijini. Kwa hiyo ukijumlisha na kupotea kwake, huenda ikawa sababu ya kupotea kwake au amekimbia kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa zinamsibu. Sasa basi, kutokana na matukio yake ambayo yanamsibu, huenda amepotea au amekimbia kutokana na changamoto zinazomsibu. Kwa hiyo mimi kama mjumbe nikuombe kitu. Hebu endelea kuwa na subira kwenye hili swala. Ipo siku atarudi, mimi naamini.
Kwa hiyo mjumbe, unamaanisha kuwa mume wangu hatarudi tena?
Hapana. Tunatakiwa kuwa na subira. Tusiamini kwamba mumeo amepotea jumla. Mimi naamini ipo siku tu atarudi. Kwa hiyo mimi nakuomba tuendelee kuwa na maombi, kumuombea, ipo siku tu atarudi. Sawa? Umenielewa hapo Bisafi?
Mjumbe, naomba unisaidie.
Mimi bado sijakuacha. Nakusaidia. Mimi ni serikali. Lazima nikusaidie. Kwa hiyo ndio maana nimekuomba, yaani naomba uwe na subira. Ipo siku tu atarudi mwenyewe.